Niko poa, I'm good.
Muda mrefu kweli kweli hatujaonana.
Ah, yes. Most of the people are saying that you are giving best because, but it's some sorts of challenges they do face people, and we are made for them. So that's why I'm not seen viwanjani. But the season is starting na msimu utakuwa wa moto starting from the jazz na kuendelea. They will see me soon.
Umegusia jezi hapo, mtani anatambulisha wachezaji wake na jezi yake mpya umeiona lakini?
It's just a bit of trust and nonsense. Haitushtui. What will make us be shocked until you do something in the pitch. Fanya kitu kwenye pitch is which will shock us, but about the jazz, yani ogopa sisi tumemwacha Sheria, bado tunamuita, yani tumemwacha Sheria still amebuni jezi nzuri, lakini tumemwacha. Sasa huyu anayekuja ni nani? Who is this?
Yupi huyo?
Si atakuwa more than Sheria. Ogopa yani Sheria. He was a very perfect designer. Tumemwacha. Yani still, yani akienda kwenye branding, kwenye market atakuwa anatakiwa sana. Sasa anayekuja, who is that?
Ila asilimia kubwa nimeona mashabiki wa Yanga wameisifia jezi ya Simba.
Ah, mimi naona tu wamejitahidi kidogo kwa mwanya kidogo kwenye like 100% nawapa 10 kwa sababu wamekopi na kupaste kwa upande wetu kwamba tulikuwa tunatoa vitu vizuri, that's why na wenyewe wamekuwa motivated ili kutoa jezi nzuri.
Wamejitahidi.
Kwa hiyo I can say in 100% 10% are for them. Yeah.
Usajili umeuona lakini.
Usajili ni wa moto bara. Ukipitia peji ya Yanga mpaka inapendeza. Ni mwendo wa usajili, usajili Andy Boyeli. I remember Andy Boyeli amekuja kucheza hapa nikasema huyu mchezaji ni nini? Ilikuwa sijui mechi gani, unaikumbuka? You can make me remind. Simba na Dynamo alikuwa yani mchezaji mimi ambaye niliwahi kumsalute na kila mtu alisema huyu ni bonge la striker. Is very good, ana nguvu, ana kasi, anajua kutengeneza nafasi, anajua kufunga. Is very perfect Andy Boyeli. Tumepata striker ambaye I can say anaweza kutufikisha kwenye mji wa Kanani, au anaweza kutufikisha to our final destination like maybe entering in the CAF Champion final au hata nusu fainali ya mashindano. It's what we are targeting kwa sababu vikombe vote huvu vya Tanzania tumeshavuona like nothing. Tunavichukua havu CRDB. Ogopa kuna watu tangia kombe liitwe CRDB hawajachukua hivyo. Aha, ka NBC yako ndo kameshakuwa ka kwetu, unaenda pale unapiga navyo picha Jangwani. Ehe, acha Ngao ya Jamii, acha basi nanili. Yani we can talk a lot but
Wakati Andre Boyeli akisajiliwa Yanga, pale Simba wamemtambulisha Alassane Kante. Ni mmoja ya mchezaji ambaye wamemsifia sana, ni mchezaji mzuri ambaye huenda lolote linaweza likatokea kwa msimu ujao. Hunyonge tena hawautaki.
Vina muda basi wasije wakawa wamepewa Kuntu badala ya Kante sasa. Vina muda. Let the pitch talk. Sisi wanasema tu, sisi ndo tumepigwa galasa, tulikuwa tunamtaka Kante wakatupa Conte. But what I can say, Conte bala ni bonge la mtu, watakuja kumuona kwamba is the one of the perfect player na the one of the perfect player we are waiting for ili atupe matokeo mazuri. So wenyewe tuache wasanjili kuntu sijui kutu. What we need, the pitch should talk. Hatutaki propaganda za Mo kujirekodi nimewekeza hela nyingi, hatuzitaki hizo. Sisi tunataka mpira, boli itembee, boli ichezwe. Yeah.
Sawa, wakati hayo yakiendelea, kuna tetesi ambazo pia zinaendelea kwa watani wenu Simba. Jonathan Sowah ambaye inasemekana tayari wameshamalizana naye, lakini pia Faisal Salum Feitoto ambaye wanasema wako mbioni pia kumalizana nao. Ni wachezaji ambao walionekana kutakiwa kwa asilimia kubwa sana na Yanga, lakini hatimaye sasa wanaenda kwa watani wenu Simba. Kuna chochote cha kuhofia?
Sisi tulijua, unajua kakocha ketu ni kaendsam kale kaliko kuja saa hizi. In short, hata mimi kakijinanili hivi oya oya familia, fresh tu mbona. Sasa tukasema tukimletea Sowah pale, unaweza kashangaa amekadunda. Na wazungu hawanaga nanilii nguvu hizi za kupigana pigana hizi. Wrestling waga sio za wazungu. Wrestling ni za watu kama wa China huko. Wazungu they don't have wrestling, wako very humble. Ungeshangaa anampiga ngumi, anaelekezwa, anampiga kocha ngumi.
Kocha
Tukasema hapa yule kama achezee kwenye 36 40 yule Sowah, za ndani hizo.
Sowah Sandali hizo ndo kwanza nasikia, ila lakini si mlikuwa mnamhitaji?
Ndo za ndani sasa unashangaa mimi.
Tulikuwa tunamhitaji, lakini tulivyoona tumeshafanya sorts za kocha, anaweza akamdunda yule, hana discipline. You know, in life if you don't have discipline unaweza ukawa mzuri sana, lakini kama huna discipline you can't success. I'm telling you.
Hiyo ni kwa upande wa Jonathan Sowah, lakini kwa upande wa Faisal Salum Feitoto,
Hatuitaki hiyo takataka na yenyewe.
takataka vipi tena? Mlikuwa mnamhitaji, lakini mlikuwa mnasema ni mbadala wa Aziz Ki,
Hatuitaki takataka. Tumeshampata nanili yule wa nani alikuwa wapi? Alikuwa Tabora. Yule bonge moja ya kiungo, hatutopata shida tena. Hao wachezaji tunao wachezaji wengine. Yaani ni wanaenda kukava zile nafasi ambazo yeye hata angekuwepo ukute asinge perform vile.
lakini Faisal ni bora sana.
Faisal ni bora vinini na wewe unaongea takataka utanishikisha hasira sasa. Mtu kashatufanyia vitu vya ajabu ajabu hapa afu unazidi kumuongea mbele ya mic. Watu watanionaje nikiwa namzungumzia Faisal kwa vitu ambavyo ni vizuri wakati kiwango chake ni ovyo saizi.
Wewe kiwango chake unakionaje?
Tena huwa alivyoenda Azam ananengeneka, hata mimi wangeniweka pale ni assist ni nini, afunge magoli aache kunengeneka uwanjani.
Anaongoza kwa assist. Akienda Simba hawezi kuisaidia.
We utaona si msimu huu tunabeba na kombe jingine, we utaona msimu. Yaani sasa hivi vikombe hivyo tushakuwa kama sisi ndo wadhamini.
Wenzenu wamejipanga, lakini
Yo, Ahmed Ally anawatia moyo mashabiki. Ahmed Ally kwa kutia moyo ikani soft, yani anaweza akakusoften ukajihisi kwamba yes. Na mke wake amepata bwana. Kama anaweza kuienda na ndoa yake hivyo akaisoften hivyo. Unaweza ukasema yani hakuna msimu ujao makombe yote Simba wanabeba kwa jinsi anavyo soften. Aya, I'm telling you. Tuyaache hayo, sisi ngoja tu focus na usajili na jezi hapa zinakuja.
Lina, tuongelee kwa ujumla sasa. Tunafahamu kwamba msimu ujao utakuwa wa moto kweli kweli. Yanga pale kuna kocha mpya Romain Folz, lakini Azam FC wana Ibenge, Simba wana Fadlu, lakini Singida Black Stars kocha wenu pendwa kweli kweli Miguel Gamondi amerudi. Nyinyi kama Yanga ambayo ni mabingwa mara nne mfululizo, kwa design hii ya makocha inaenda kuleta ushindani wa namna gani hasa kwenye kutetea taji lenu kwa msimu huu?
Nasema nini? Kwenye hapo ninapoona pangekuwa na upinzani ni kwa Singida Black Star. Singida wana kikosi kizuri sana. Ila kitakachowaponza yule anapenda hela.
Nani?
Gamondi anapenda hela. Utashangaa hata sisi tunamuonga au anaongwa na Simba, anajifungisha, anaanza kupanga vikosi visivyoeleweka.
Gamondi tena anaonga.
Wewe umjui Gamondi?
Aliwafikisha fainali lakini.
Alitufikisha, lakini anapenda sana money. Money is sweet for him. Kwa hiyo yeye what is he focusing for him is money. Asingekuwa money, mbona angekuwa kocha mzuri, tungekuwa tuna competition ingekuwa Singida Yanga. Lakini tatizo anapenda hela. Yule hata tukimpelekea milioni 1 tu haribu mechi, anaharibu.
Kwa hiyo huoni ushindani wowote kwa Yanga?
Siuoni kwake. Hawa wengine sasa, huyo nanili Azam underdog kila siku. Simba kwenye takwimu hata ufuatilia mwandishi. Simba tangia ianze Simba na Yanga tunachezaga. Hatujawahi yani Simba hajawahi kutufunga magoli yote hayo. Sisi tulikuwa tuna draw naye, tunafungwa moja, tukifungwa moja tutakaza mpaka mwisho. Kipindi cha nyuma. Wenyewe ndio wamevunja rekodi, tumewafunga aggregate ya magoli 9. Kwa misimu mitatu mfululizo tunawafunga nje ndani. Niambie sasa, hapo kuna timu? Kila siku wanajenga timu dada.
Wanajenga.
Watakwambia na msimu huu asipochukua tulikuwa tunajenga timu, uone wachezaji tuliowasajili. Acha waendelee kujenga timu.
Katika hayo yakiendelea, Yanga imekuwa na desturi ya kuendelea kusajili wachezaji ambao walikuwa wanacheza Simba. Msimu uliopita tumeona mliweza kumchukua Clatous Chama, lakini pia msimu huu nahodha ambaye amedumu kwa muda mrefu kweli kweli kwenye klabu ya Simba, Shabalala Hussein, naye inasemekana tayari mmemsajili. Kwa unavyoangalia na Shabalala jinsi alivyo, anaenda kusaidia chochote kwenye klabu ya Yanga?
Nikwambie dada, Mohamed Hussein akija Yanga, mimi dada, sema sasa wewe nitakuchonganisha na ufanyakazi wako. Ungekuwa mshabiki wa timu au nitakuletea jezi zote. Nitakuletea jezi ya Simba, nitakuletea jezi ya Yanga. Nimekupromise. Zimbwe Junior akija Yanga, nakuletea jezi ya Simba, jezi ya Yanga. Wewe utajua uzigawe, utajua uzichane.
Kwamba hawezi.
Hawezi kuja Yanga.
Ila zinasemekana tayari wameshamalizana kila kitu.
Hawezi, over my dead body. Dada, nidai jezi mbili ya Simba na Yanga.
Mimi nitakudai.
Oho.
Washamalizana naye inasemekana.
Over my, nisije nikamwapia Mungu maana hivi vitu vya mpira. Akija Yanga, nidai jezi mbili.
Hawezi kwenda.
Hawezi kuja.
Kwa nini?
I don't know, but he cannot come in Yanga.
Sawa na kiwango kizuri, mimi siwezi kukosa kumsifia na ni age go sana, lakini bado still anaonyesha performance nzuri. Si bora tumchukue Nsindo kuliko nanilisha Balala.
Ila zinasema za ndani kabisa.
Jezi mbili nidai. Tumalize tu.
Mimi nitakudai kweli.
Unidai.
Amemalizana na Yanga.
Jezi mbili.
Msimu ujao anakaa pembeni anamlinda Diarra.
Tu jezi nidai. Jezi ya Simba na Yanga. Zikitoka tu hivi pap. Naomba uniite Kishamba Media nakupa jezi mbili. Maana wewe sitaki kukuchonganisha, sijui usije ukawa ukafukuzwa kazi bure kisa umesema ni Simba au ni, nakupa jezi mbili. Wewe utachagua umpe mdogo wako au umpe mtoto wako au umpe nani? Nakupa jezi.
Mimi nitakudai kweli.
Utanidai.